Teva Film Production.
Kijana, jana ulifanikiwa kuondoka na huyo binti. Sasa tuone leo kama utanizuia tena.
Sikiliza boy, nikupange. Huyu unayemuona sio hawala wala sio mchumba kwangu. Ni mke wangu wa ndoa kabisa. Hivyo naamini wewe hautambui uchungu wa ndoa wala hautambui maumivu ya mke. Na ndio maana umekuwa king'ang'anizi kuingia kwenye vita visivyokuhusu. Sasa kwa sababu unaitaka vita ya vitu ambavyo havikuhusu, utaipata.
Sikiliza nikwambie. Chagua moja katika haya mawili. Nikuue au nigewe binti niondoke naye.
Wewe sikiliza, sio kirahisi kama unavyoongea. Sawa? Sasa kwa sababu unakusudia nifanye tukio ambalo sitaki kulifanya, lakini unanilazimu nifanye. Hivyo naamini nitakufanyia tukio ambalo utanisababisha mimi nihame katika huu mji. Pumbavu. Sasa naomba nenda ndani kwa dada. Na usimwambie chochote kinachoendelea huko nje, sawa? Okay.
Mazingira yaliyopo, madam ndani hayupo. Ila tunachotakiwa sasa hivi tumsubiri ndani. Nilimwambia kuwa nitaongeza mtu mmoja. Yule mtu si wa mchezo mchezo. Kwa hiyo nimeamua kuongeza watu wawili ili tuweze kufanya jambo kwa haraka. Sawa? Na msiwaze kuhusu masuala ya pesa. Madam ana hela. Najua atatuongeza tu. Sawa? Kwa hiyo tuingie ndani tumsubiri.
Haina shida.
Boya yenyewe niliwaambia anatakiwa kumalizwa ni yule pale. Umeona?
Hebu subiri basi. Maana unamaanisha kinywaji ndio kile ulichokuwa unaniambia?
Ndio pesa yenyewe ile. Ile ndio kazi ambayo nimewaitia. Kimaliza yule pale, dau linapanda. Sasa sikilizeni. Hapa hamna kulenga. Tunamfyeka, madam akija anakuta kila kitu tushamaliza. Kuhusu pesa lazima tu atafurahia, lazima atatuongeza. Kwa hiyo kazi kwenu. Alafu anakuja.
Kwa hapo. Kwa hiyo naona mmeamua kwenda kunitafutia tagi, si ndio? Mnahisi mtaniweza? Guys, naonea huruma sana kuingia katika ugomvi ambao hauwahusu. Labda niwaambie tu kwamba hapa mmeingia katika vita. Tena mmeingia katika msitu wa mbwa mwitu. Nitaanza na nyinyi. Nitamaliza na huyo alowapa oda na mmebakia mbele. Sawa?
Umeingiaje hapa ndani?
Sio swali la kuniuliza hilo. Mimi sio mgeni wa hii nyumba. Kuna geti, kuna ukuta. Nashindwaje kuingia humu ndani?
Sawa. Umefuata nini hapa?
Sikia, ujio wangu nimekuja kukuonya. Nimekuonya kulingana na tabia yako kufuatilia maisha yangu mimi na mpenzi wangu Aksa. Sihitaji tufuatilie maishani mwetu. Naomba unipe huru na maisha yangu. Nimejaribu kukuomba umeshindwa kunielewa. Labda nikueleze tu kwamba naona umeona haitoshi, umeamua kunitumia watu. Sasa hao watu walioagiza nimeshawamaliza. Hivyo nimekuja kukuonya kwa amani bila kumwaga damu. Naomba unielewe, niache huru na maisha yangu. Na mimi nakuacha uendelee na shughuli zako. Uko sawa mama?
Kweli wewe mjinga. Tena wewe ni mjinga sana. Yaani mtu unayeishi mjini kupitia pesa zangu, leo unakuja kwangu kunikanya au kunionya. Umetoa wapi huo ujasiri? Eh? Kinyamu, kwa nini haukufikiria kwanza kabla ya kuja hapa? Alafu kama niliowatuma kukuua wameshindwa, unafikiri mimi nitashindwa? Nitakuua mwenyewe kwa mkono wangu. Tena umefanya vizuri kuja. Vizuri sana. Maana umekuja kwenye kaburi lako mwenyewe lako.
Sikiliza, usinitishe kwa tantarira zako, sawa? Tabia yako unaoifanya nimeshaichoka. Wewe endelea na maisha yako. Kama unaona tabia yako unaoifanya ni nzuri, endelea nayo. Isipokuwa nahitaji uhuru katika maisha yangu. Sihitaji kufuatiliwa. Sawa? Nimekuja kukuonya kwa sababu umefuatilia maisha yangu na unataka kunitoa roho yangu. Hivyo nimekuja kukuonya bila kumwaga damu, ni kwa amani tu. Naomba uniache huru. Na endapo utaendelea kunifuatilia, matatizo atakayokukuta atakutokea puani. Ni hivyo mama, nimemaliza.
Usinichukulie mimi mwanamke tu kama unavyoniangalia. Acha nikuonyeshe.
Sikiliza, sitishiwi na mwanamke. Na huwa sipigani na mwanamke. Sawa? Nimeshakueleza tokea awali. Nimekuja kukupa onyo. Sihitaji unifuatilie maisha yangu mimi na mpenzi wangu Aksa. Na sihitaji uendelee na biashara yako ya kipuuzi ya kuwadangisha watoto wa watu. Unawatoa watoto wa watu kutoka vijijini na sehemu mbalimbali, unawafanyisha shughuli za kikahaba. Sihitaji uendelee nazo. Pumbavu. Hivyo basi, kuna mambo haya mawili ya kuyafuata. Cha kwanza, uache biashara yako ya kuwadangisha watoto wa watu ili uwe huru. Cha pili, uendelee na biashara yako hiyo, alafu uone kitu gani nitakufanyia.
Nakupa muda nione mabadiliko.
Kinyama, nashukuru sana kwa kuitikia wito wangu, pia na kwa kuja na Aksa. Pia nakushukuru kwa kukufahamu na kukuajiri katika kazi zangu. Inawezekana kukuajiri katika kazi zangu, na ndio maana leo naongea haya. Kinyama, kiukweli nimetambua makosa yangu. Nimetambua kuwa nilikuwa nakosea. Nimetambua kuwa nilikuwa naikosea jamii. Nilikuwa namkosea Mungu wangu na hata wazazi wangu pia, kwa kuwafanya wasichana hawa wauze miili yao ili kunipatia mimi pesa. Naombeni mnisamehe. Naombeni mnisamehe sana. Na kuahidi pia, naiahidi jamii, kuanzia sasa nitafanya kazi yangu ya kuuza baa na miradi mingine. Ila sitofanya kazi ya kuwauza wasichana au kuweka madangulo. Nitaacha kabisa hiyo kazi. Zulfa, Mole, najua mmeniingizia pesa nyingi sana. Zulfa, nitakupatia milioni 2 ili ukafanye biashara. Pia na we Mole, nitakupatia milioni 2 ukafanye biashara. Achaneni kabisa na biashara ya kuuza miili yenu. Aksa, kwa kuwa hujaniingizia hata shilingi 10, nitakupatia 200,000. Kinyama, nitakupatia 800,000. Naombeni mnisamehe sana. Naombeni mnisamehe.
Bosi, naweza nikasema kwamba mwenye kuomba msamaha anapaswa kusamehewa. Hivyo na sisi bila shida tumeamua kukusamehe na tumeamua kuungana na wewe kwenye hilo. Kwanza ni jambo ambalo sikulitegemea, sikuamini kama unaweza ukarudi kwenye mstari. Kwa uamuzi ambao umeuchukua, naamini hata Mwenyezi Mungu atatuongoza na wote tutakuwa kwenye njia thabiti, tutapata riziki zilizokuwa halali. Kwanza nashukuru sana kwa msaada ulioonyesha. Sikutegemea kama unaweza ukanipatia pesa. Naona tuungane pamoja, tuwe kitu kimoja, tushirikiane kwa pamoja. Imekuwa ni funzo kwa mazingira tuliyojipitia, funzo kwetu sisi na kwa wengine wote waliotuzunguka. Nashukuru sana bosi kwa uamuzi uliochukua. Asante sana.
Madam, niseme tu kwamba mimi nimekusamehe na nitaachana kabisa na hii biashara, na pia kwa pesa ambayo umeniahidi kunipa nitaifanyia biashara. Nitajua mwenyewe nitauza biashara ya ndizi au maandazi, kwa sababu mimi sina idea ya biashara yoyote. Nitaanza na biashara ya ndizi au maandazi ili kuangalia upepo unaendaje. Asante sana.
Naombeni tukitoka hapa tuishi kama ndugu, tuweze kusaidiana. Kukitokea na tatizo tuambizane, tusichukiane.